Apokee hekima, mfundishe mwenye ufahamu, naye atapokea maarifa. Naitwa Steven Fred Mwakapola, ni motivation speaker, kwa lugha nyingine unaweza ukaniita life coach. Leo nataka tuzungumzie moja ya makosa makubwa sana ambao wanafanya watu kwenye maisha yao, hususan kwenye kutimiza zile ndoto zao, mpaka ikapelekea mtu akakata tamaa, ikamfanya mtu akajilaumu. Inafika mpaka wakati mtu anaona kabisa hana thamani kwenye maisha yake, ikapelekea wakati tamaa, ajilaumu, mpaka inafikia wakati asione thamani ya kuishi kwake. Anapokosa watu wa namna hiyo, jambo ambalo linamfanya avunjike moyo, asijione tena mtu yule ambaye anaweza akafanya na akawasababisha kuinua watu wakubwa na akatimiza ndoto zake. Unaweza ukafanya kila kitu kizuri na unawafanyia mambo mazuri, wasione uzuri wako, wakabaki kuchukia na ukabaki kushangaa kwa nini wanakufanyia hivyo. Unaweza ukafanya jambo jema la kila namna kwa watu, lakini bado ukaonekana si kitu. Unaweza ukawa kiongozi ukajitoa kwa namna sana kwa watu, lakini mwisho wa siku ukaonekana hakuna kitu unachokifanya. Lakini pia unaweza ukawasaidia ndugu, jamaa na marafiki mpaka fikia kipindi ukaona jinyima, lakini mwisho wa siku ukaishia kujilaumu na akaona kabisa huwakumbuki.